Naam, uhali gani ndugu mfuatiliaji na msikilizaji wa channel ya Soka Max TV, ni wasaa mwingine tena tukikusogezea na kukuletea zile update pamoja na taarifa zote ambazo wewe mdau pamoja na mshabiki wa Simba umekuwa ukitaka kuzisikia, lakini kwa zile ambazo zote zinazidi kurindima na kuvuma huko mitandaoni na zilizojiri kila siku na katika maisha ya soka ya kila siku, basi hapa ndipo sehemu muhimu na salama kabisa ya wewe mfuatiliaji wa soka kuweza kuzipata taarifa hizo. Sasa miongoni mwa mambo ambayo yameweza kujiri na kutokea klabuni Simba Sports Club ambayo yameweza kuwafanya mashabiki pamoja na watu wengine kuingia kwenye huzuni kubwa sana na kutopendezwa katika lile ambalo linafanyika na lilotokea. Lakini pia licha ya hivyo uongozi umeweza kutoa taarifa hii kupitia kwenye page za Instagram, lakini pia kuwaomba radhi mashabiki, kwani tunajua kuna mengi ambayo yanazidi kujiri, lakini pia hili mojawapo ni baada ya Simba Sports Club kuweza kufika kule Libya, yani kwenda kupiga ule mchezo wake na Ahli Tripoli, na Fadlu inasemekana kwamba amepewa onyo ama mechi moja ya mwisho na uongozi wa Simba Sports Club, kwani umeona tangia ujio wake hapo klabuni Simba Sports Club huenda ukawa bado haujamkubali kwa sababu kila kitu kinakuwaga na interconnect kati yao. Basi kutokana na Ahli Tripoli na Simba kutoa sare, hiki kitu kimeonekana kama kimeuma sana kwenye uongozi, lakini pia hata baadhi ya mashabiki, kwa sababu wengi walitarajia kwa muunganiko, lakini pia na kikosi cha Simba namna ambavyo kimepangwa, basi kitaenda kufanya maajabu na kitafanya vizuri zaidi ya vile ambavyo watu walikuwa wakitarajia masiku ya huko nyuma. Ukumbuke kwamba aliyekuwa kiungo machachari wa Simba ambaye sasa hivi amechukuliwa kwenda Yanga, Chama Clatous, bado anaendelea kuwa kama pigo kubwa sana kwa upande wa timu ya Simba Sports Club, kwa sababu ukiangalia muunganiko ule wa timu hiyo ya Simba Sports Club sasa hivi umekuwa wa tofauti kabisa, na hasa ukiangalia hii sare iliyoweza kutolewa imekuwa kama machungu makubwa sana kwa mashabiki. Mashabiki wanatarajia kuona makubwa kutoka kwenye timu ya Simba Sports Club, lakini bado kuna muunganiko haujakaa vizuri, na hilo ni tatizo na shida hasa kwenye kamati kuu ya kupanga vikosi, lakini pia na mwalimu mwenyewe Fadlu anatakiwa aongeze jitihada zake na kuwa makini kukisoma zaidi kikosi chake ili kujua namna gani wanakabiliana na mahasimu wao kwenye michezo mbalimbali ijayo. Hayo ndio ambayo yanazidi kutrend huko, na hii imechukuliwa kama huzuni kubwa sana kwa upande wa mashabiki wa Simba, kwani inakuwaje kikosi kamili kama Simba kikatoe sare wakati ingetakiwa Simba iweze kuibuka na ushindi na kuweza kupiga hatua next na kubwa zaidi ya hizi ambazo watu wengi wamekuwa wakizitarajia na kuzisikia tu siku zote masikioni kwenye timu nyinginezo. Kama upande wa Young Africans, wao wanaendelea kufanya vizuri, lakini hii yote inatokana na uongozi bora. Lakini hata hivyo pia kamati imeweza kujipanga na kujidhatiti kuhakikisha kwamba timu yao inazidi kusonga mbele. Kwa upande wa Simba imeonekana bado hapajakuwa na huo umoja ama kamati bado haijaona sehemu ambayo huenda imepwaya ambayo inatakiwa ifanyiwe fixing na watu waendelee kukipiga vizuri na timu iweze kurudi kwenye standard yake bora kama vile ambavyo Simba ilizoeleka masiku ya huko nyuma. Basi nakukumbusha usisahau kusubscribe ili usiweze kupitwa na taarifa kama hizi kila siku.